Ndiye akiingia ndani ya moyo wa mtu anavunja vunja asili ya dhambi, anakupa asili ya ukamilifu na utakatifu, anakuvika uwezo utokao juu ili uwe kama baba yako wa mbinguni alivyo. Kwa nini? Kwa sababu bila Yesu huwezi kuwa mtakatifu. Bila Yesu huwezi kuwa mkamilifu. Bila Yesu dhambi itakugaragaza asubuhi, itakupiga mchana, itakuangusha jioni na itakuua usiku. Bila Yesu huna tumaini. Bila Yesu wewe ni mtu bure. Bila Yesu mimi ni mtu bure. Bila Yesu ndani ya roho yako, hata uwe na dini ambayo inabatiza maji mengi, utakuwa mtenda dhambi wa rejareja. Hata uwe na dini ambayo inasema sisi hatuamini hayo, hatuamini katika yale na haya, lakini na sisi ni Wakristo. Utaitwa Mkristo jina, lakini dhambi zitakuadhiri. Shetani haogopi kanisa lolote. Shetani haogopi msikiti wowote. Dhambi haiogopi dini yoyote. Dhambi inaogopa Yesu akiwa ndani ya roho ya mtu. Yesu pekee ndiye aliye na mamlaka juu ya dhambi.
Amen.
Bila Yesu utakuwa mwenda msikitini, mwenda kanisani, mtenda dhambi. Muda wa ibada unaigiza unafiki. Ukitoka unafanya matukio ambayo mtu akisikia jina lako na ulichofanya anasema ila jamani, dunia imeisha. Hata uwe mchungaji, bila Yesu ndani yako hakuna chuo cha Biblia kinachosaidia mtu kushinda dhambi. Hakuna chuo cha Biblia wala chuo cha Uislamu kinachoweza kumfanya mtu akaacha dhambi. Dhambi ni mzizi mrefu uliokwenda ndani sana kwenye moyo wa mtu, ambao dawa yake ni Yesu Kristo pekee. Bila Yesu utakuwa mwenye dini, lakini dhambi zinakutesa. Tumeona watu magaidi wenye majina ya dini. Tumeona wauaji wenye majina ya dini. Tumeona mafisadi wenye majina ya dini. Unakuta mtu anaitwa Bazili, majina kama hayo, Daudi, lakini ni mwizi. Unakuta mtu anaitwa Mathayo, Luka, Hosea, lakini ni jambazi. Kwa nini? Kwa sababu dhambi haiogopi jina la kanisa lako. Dhambi haiogopi jina la msikiti wako. Dhambi inaogopa uwepo wa Yesu ndani ya mtu. Na jioni ya leo tumekuletea habari njema. Yesu anasema, mimi ndimi njia, kweli na uzima. Mtu aji kwa Mungu Baba isipokuwa kwa njia ya mimi. Yohana sura ya 14 ule mstari wa 6 hadi wa 8, nisomee.